Karibu. Ha? Priska. Priska. Mwanangu. Kuna nini? Eh? Hebu niambie, mbona umekuja usiku huu? Eh?
Mama, Miki amepona.
Kwani hiyo ni habari mbaya?
Sio kama unavyofikiria mama. Miki alikuwa amepona muda mrefu sana. Kwa vyote nilivyokuwa navifanya pale ndani, alikuwa anaviona. Mama, mimi sijafanya makusudi. Yote nilikuwa nafanya huko sasa nilikuwa natafuta njia ya kutoka mama.
Priska, hakuna mtu asiyekuwa na njia. Eh?
Mama, mimi nilikuwa naogopa kumpoteza Miki. Pia huko nilikuwa naogopa profesa. Sasa cha kushangaza nimekosa vyote viwili mama. Nimekosa kote. Ah.
Miki anasemaje? Twende tukakaa. Hebu njoo, njoo kaa. Priska, hebu kaa kwanza. Hmm? Niambie. Miki anasemaje?
Bibi, naremwa kuteseka. Mwijukuru wawe ngugu anamukuletera.
Nogamba ki?
Kwambi chingamba tokuchelewa. Ni hivi. Kila siku unaniambia unamtafuta Kagi, lakini sioni matokeo. Mjukuu wako huyu hapa. Sasa ni hivi, endelea kulea na nyie mbebe mzigo wenu. Mimi sitaki tena kuteseka na imetosha. Sitaki tena niteseke. Kamtafute huko mjukuu wako anapokula starehe, na yeye ateseke na damu yake. Mimi inatosha na ninaondoka.
Wangokera.
Na kugokera alichi?
Wangokera mwana wangu.
Miaka 4 nateseka na hii damu yenu, na nyie sasa mteseke. Aoni aibu kulelewa mtoto na mwanaume mwenzie? Sasa ni hivi, na yeye akalee damu yake.
Mama, usiniache.
Ndio mjukuu wangu.
Oh. Oh.
Simu.
Shikamoo mama.
Umeinuka tena.
Ndio mama, namshukuru Mungu.
Fanya mazoezi asubuhi.
Ni sawa mama, haina shida.
Najua na changamoto zenu. Naamini kama watu wazima mtasikilizana na kufikia maelezo ya busara bila kutumia nguvu.
Hamna tatizo mama. Nafikiri ni yeye tu alipaniki kuona situation jinsi ilivyo.
Okay. Yani huku bado haijashika sana. Yeah. Juliana, asante.
Pua yake ilikuwa pana kidogo, ila sio sana. No, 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 hapana, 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 sio hivyo. Hapo irekebisha hapo. Macho yake yalikuwa makali sana, makali kama mtu anayekuona mpaka ndani. Alikuwa pia anatabasamu, ila tabasamu lake ilikuwa sio tabasamu la kawaida. Ni kama tabasamu la mtu ambaye amedhamiria kufanya kitu kibaya sana.
Nadhani tumeshakamilisha.
Haiwezekani, yaani haiwezekani kabisa.
Unamjua kwani?
Mchukua huyu mrudishe nyumbani. Nitalishughulikia hili, nitalishughulikia. Yaani sio nyumbani tu.
Asante. Siwezi. Tena.
Really? In my office? Unaingia kama unaingia chumbani kwako?
Profesa, utaandika kwenye ripoti ya chuo kwamba Miki aliomba rimaki baada ya kufeli na baada ya kurekebishiwa alipata ufaulu wa juu. Utaandika hivyo.
Wow. Order in my office. And you feel comfortable. Hivi vijana, hizi bangi mnazovuta mchana, kwa nini msio mnavuta usiku? Sikia, hicho kitu unachokisema hakipo na hakiwezekani.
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 Umeona hii? Umeona hii profesa?
So what?
Inawezekana. Na utaandika kwa Miki amefanya fidi chini ya usimamizi wako binafsi. Usipotekeleza profesa, au kamgusa tena Miki kwa namna moja ama namna nyingine, basi dunia nzima itajua. Tena nitaanza na mke wako, nitamwambia kila kitu kukuhusu.